Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Diamond na Zuchu, Jux na Priscilla huko Zanzibar siku ya jana, ambapo Jux alikuwa amekaa na mpenzi wa mke wake Priscilla na wameshikana mikono fulani hivi, so unajua tena kimahaba zaidi. Sasa Zuchu alikuwa amekaa kama mpweke, kama katengwa fulani hivi na Diamond. Kwa hivyo Zuchu ni kama akapiga chabo kwa Jux na Priscilla jinsi ambavyo alikuwa amekaa, na yeye bwana akaamua kufanya hivyo hivyo kama ambavyo Jux na Priscilla wamekaa. So na yeye akapeleka mkono kwa Diamond Platnumz ili ashikwe na yeye kimahaba, kitu ambacho watu wengi wamekuja hapa na kuanza kumsema Zuchu. Yakasema pia kwamba but Simba made sure it didn't look bad. Yakasema pia kwamba kaona mapenzi ya kweli na yeye pia akamfuata mwigizaji wake mkubwa ila King'ang'a bwana. Huyu akaja akasema kwamba dada yetu kujiamini kumepungua kabisa. Usikute huko Zanzibar kuna mashabiki wanaomshobokea Divoice wakijua ni Rema. Hii ndo maana halisi ya siafu jike. Yakasema pia kwamba Zuu hapo comfortable hayupo comfortable kabisa. Nimelia sana ise. Harusi ijayo baada ya albamu yetu. Huyu akasema pia kwamba mwaka huu dada ni wakufosi. Zuchu ana wivu sana kuona mwenzie akapitisha mkono kwa pani mwa mume wake, naye akaona msinichezee kunilingishia na mimi ngoja nimpe wangu. Nimegundua zombi anajichubua sana. Yakasema pia kwamba guys, you should kwamba guys, you should, this is too much. Kwa hiyo Mondi kwamba asiji sahau kidogo, yani yeye anatakiwa kuwaza na kuwaza tu kushika Zuchu mkono all the time. Anasema da aisee, bongo bwana, ikiamua kukukalia kooni unaweza vaa chupi kichwani kama una roho ndogo yani. Da Zuchu pole sana mama. Never mind this mad people. Yakasema pia kwamba nimekimbilia kuangalia messages, nimegundua situation yangu kama Divoice muda huo. Hongera sana mdogo wangu. Haki biashara inatesa. Biashara inatesa na mapenzi yanatesa. Bora yake Zuchu, mziki unamlipa, acha mapenzi yamuue tu. Yaani King'ang'a ni wa kumhurumia tu maskini. Ipo siku atafunguka akili, ila kwa sasa hivi mwacheni kwanza. King'ang'a Zuchu, penzi la Zuchu na Diamond ni kama mimi na kunguni. Yaani hatuachani, kila nyumba ninayokwenda nakutana nao. Jux na Zuchu wakitafuta nafasi ya kuangaliana. Habari za asubuhi mabosi wangu, aliyebize kusoma comment huko poa. Haya bwana. Yakaza pia kwamba anasemaje, amekisi mkono wake jamani. Inzi kazi tunayo. Jux na Priscilla tabia gani ya kuonesha mahaba mpaka Zuchu akasikia wivu? Anasema kaona isiwe tabu, ngoja na mimi niombe mkono kwa mpenzi wangu. Kaona wameshikana kijicho kapiga kwamba kaona wameshikana kijicho kapiga kimeona, akaona isiwe tabu na mie wacha nimshike wangu. Nimegundua kuna mnyama wa kuzini kama kawaida yake kufake love. Kuna the trust couple best. Utadhani hesabu za makadirio. Komenti yangu isiguswe. Hapo ndo maana ya mke na mume na mahawala. Huyu akaja akasema kwa sasa kwamba super glue kazini. Huyu atada walimwengu bwana. Yakasa kwamba Mondi na Zuchu wanaona aibu hata kushikana mikono isee. Akamtazama mwenzie na yeye akaona bora ashikilie mali yake. Huyu akasema kwamba nimelia kweli kweli, da wanaume. Kwa sasa kwamba abiria chunga mzigo wako. Zuchu ameangalizia majibu kwa Priscilla na Jux. Akasema kwamba nimecheka sana walai. Da, haki mapenzi bwana, sijui kwa nini yanawatesa hivi watu. Alafu sio yeye tu, wako wengi mno. Akasema kwamba leo Zuchu Kwamba leo Zuchu kwa kuwa yuko only line lakini tuko. Kwanza ameanza kwa kumwangalia mke wa JUX, baadaye akaona amshike mume wake mkono, then na yeye kwamba kwanza ameanza kwa kumwangalia mke wa JUX, baadaye akaona amemshika mume wake mkono, then na yeye akaomba ashikwe mkono na Diamond. Yakasema pia kwamba D-Voice aliforce na performance da, yuko serious sana huyo mzee. Yakasema kwamba utasema saibogi. Yakasema pia kwamba ameingizia maji, ameigizia majibu ya mtihani kwa neiba wake. Yakasema kwamba King'ang'a, anasema king'ang'anizi in the building. Yakasema kwamba Zuchu kaniangusha sana, yani kamera imemnasa tu. Kwamba yani kamera ikimnasa tu, penzi hawa wanachanganya mapenzi na kazi hawa, sijui maana gani huyo. Ila huyu dada jamani akaweka emoji za kucheka. Ila Zuchu da akacheka kweli kweli. Akaona mwenzie akashikwa mkono, wacha na mimi nishikwe. Zuchu hata kwenye mtihani anaonekana alikuwaga vizuri sana kwenye kuibia. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo asingemuona JUX kamshika mkono mkewe na yeye asingeshikwa da. Huyu akasema pia kwamba abiria chunga mzigo wako, Simba akiona kamera anakuaga king wa mahaba. Huyu akasema kwamba da, sijapenda kwa kweli. Kwa sababu kwamba yo this is bad. Nimegundua ni mwaka wa kufosi bado unaendelea. Ni aluta continua, bado mpaka kieleweke. Kumbe haya mambo na wakubwa hufanya. Yakasema pia kwamba jamani, Zuchu anatia huruma, muda wote alishindwa wapi kushika huo mkono mpaka muone mwenzie ndo na yeye afanye. Zuchu apendwi, kazi kumganda tu mwanume, huo ni ukosefu wa akili. Akaongeze makalio kwanza.